Niko na Elmando, mzee wa Likapu. Mzee ni aje?
Inakuwaje ndugu yangu?
Uko poa?
Niko vizuri kabisa bro.
Safi. Nakumbuka last time ulipostigi ukasema bwana naumwa sana na nini. Wauna kwa na comment tayari wewe ushakuroge. Unalibia tu brandi zao mzee. Walichokuwa na comment kwamba umerogwa, kilikuwa kina ukweli ama ni maneno tu ya waja?
Hamna, ilikuwa ni homa tu kawaida. Nilikuwa nimejisikia vibaya. Unajua hata nilienda hospitalini waliniambia sikupata muda mwingi sana wa kupumzika. Unajua tuko busy sana. Unaona kazi zetu hizi. Juzi tulikuwa Trace, hatujapumzika hiyo, tumeshuka tumeenda kufanya kipindi, leo tena tumerudi kufanya kipindi. So yani hata likizo mimi nakaribia mwaka wa 5 sina likizo rafiki yangu. Mwaka wa 5 sijai kupata likizo. Yaani mimi sijai kupata wiki moja napumzika. Labda nikwambie hiyo kwa kifupi. Miaka 5, one week tu nikae kwamba napumzika sifanyi kazi yote. Sijawahi ndani ya miaka 5. So nilivyoenda hospitalini wakaniambia chovu hujapata muda wa kupumzika. Wakaniuliza maswali pale, nikamwambia sijapata kweli muda wa kupumzika na homa homa kawaida. So ilichukua kama siku kadhaa nikapona ndugu yangu, nimerudi tena kazini. So wala mimi siamini.
Sio mambo yetu yale.
Siwezi kuamini huko. Nani anakuja kukuloga babu? Kwa nini? Kwa nini mtu akuloge kwanza? So hiyo alafu kingine pia watu wanaharibika mambo uchawi kwa sababu ya mentality. Just a mentality. Wala hakuna gao mambo. So mimi nilikuwa naamini nilikuwa naumwa kawaida na nimepona, maisha mengine yameendelea mzee wangu.
Sawa, niambie kuhusu kitu kimoja. Ulikuwepo Zanzibar kule, mambo ni mengi kuhusu Trace Music. Tuanzie. Utaratibu ulikuwa mbovu ama wasanii wetu walishindwa kuperform vizuri?
No, licha ya utaratibu kuwa mbovu, lakini pia lazima tuongee tu kweli, wasanii wetu wanatakiwa kuimprove kwenye performance. Hiyo ndio kweli. Na hiyo inasababisha wasanii wetu wengi wamewekeza kwenye vitu vingi, wamewekeza kwenye branding, wamewekeza kwenye, yes, kwenye branding, kwenye showbiz. Understand? Wasanii wetu wengi hawajawekeza kwenye quality ya muziki. Yaani lazima tuwe tu wa kweli kama kweli tunataka kuwasaidia wasanii wetu. Wasanii wetu hawajawekeza kwenye quality ya muziki, bali wasanii wetu wamewekeza kwenye vitu vingine ambavyo branding, kuhype. Ndio maana ukija wasanii wanao trend wenye majina makubwa Tanzania, lakini trust me, wasanii kwa mfano wa Kenya, Rwanda, Uganda wamewekeza kwenye quality ya muziki. Umeona mfano mmoja tu kwa Bien. Bado Nyashinski hujamtaja, bado si hujamtaja nani. Unaelewa? Kwa ukienda wenzetu wamewekeza kwenye quality ya muziki, live performance, lakini wasanii wetu wamewekeza kwenye vitu ambavyo sio vya msingi. Licha ya kuwa utaratibu ulikuwa mbovu, lakini tuongee tu ukweli, wasanii wetu kuna namna wame mess up kwenye quality ya production. Hawajawekeza sana kule. Na ndio maana wanapata shida sana kufanya live. Leo hii mtu kama Diamond ana zaidi ya miaka 15, lakini leo watu hawamrate Diamond kama ni miongoni mwa wasanii ambao wana uwezo wa kufanya live performance. Why? Kwa sababu ana wakati ana kila kitu. So wasanii wetu wanatakiwa wawekeze kule pia. Tunamtaja taja Alikiba, lakini sio kwamba Alikiba ndo the best sana kwenye album, anafanya, I mean kwenye live, anafanya live nzuri sana, lakini pia tutakuwa na mtu mmoja shehe wangu. So tafasiri yake ni kwamba ukweli utaratibu ulikuwa ni mbovu, lakini pia wasanii wetu wa improve kwenye swala la quality, wafanye sana mazoezi. Umemwona Marioo show yake na Bien. Unajua Marioo ndo show zake hizo. Lakini kuja kwa Bien ndo kaja kuprove Marioo ni mbovu. Sio, unaelewa? Lakini Marioo ndo show zake hizo. Mi show zake za Marioo ndo namna anavyofanya show. Lakini licha ya hivyo pia alipania la kwanza la tatu pia ndio kwanza anapanda kwenye jukwaa kubwa. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimesababisha pia Marioo hajafanya vizuri, ukichagiza na ubovu wa maandalizi ya Trace.
Sawa, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kwamba kama maandalizi yalikuwa ni mabovu, mbona Bien yeye maandalizi hayo mabovu lakini amenyosha.
No, yani ndo nimerudi pale pale. Wenzetu wamewekeza kwenye quality. Swala la kimuziki, production ya muziki in general. Ushanielewa? Hata muziki wa Kenya msanii akikuimbia unasikia kabisa kwamba mtu anaimba muziki. Bien ni msanii ambao maisha yake ni kuimba live. Bien hafanyi mazoezi ya show kawaida kama wasanii wetu wanafanya rehearsal kwa kupitia back vocals. Bien anafanya mazoezi ya show zake zote kwa kuimba live. Na ukiangalia hata kundi lao la Sauti Sol, nature ilikuwa ni kuimba live, kuimbia watu live, wana magitaa, wana vyombo. Wote wamejifunza muziki in nature. Sauti Sol. So Bien katoka na ile nature ya kufanya muziki wenye quality kwa kujua kufanya performance ya live. So Bien maisha yake ni kufanya mazoezi ya live. Ushanielewa? So Bien kwenda pale na hata ukiangalia kwenye clip nyingi ambazo nimemwona Bien yuko Nairobi anafanya mazoezi ya shows ambazo amezifanya. Huo wimbo wa Marioo Nairobi kaufanyia mazoezi sana kiimba live. So kwanza pale Bien alienda kwa kutumia uzoefu. Ushanielewa? Lakini pia amecheza na tunes vizuri, ameendana ile bro. Bendi ambayo ilikuwa na play pale ni Composer, mnaifahamu? Ile ndio nampigia Burna Boy. So bendi ya kawaida kusema labda wameokotwa. Wanatoka London, wale wa Nigeria wanaishi London. Ndio ambao walikuwa wanapiga pale. Ushanielewa vizuri? So kama watu Composer wanafanya show na kina Burna Boy, akina Wizkid, akina nani wanafanya live. Wewe niambie kwa nini Marioo kashindwa kufanya live vizuri?
Uwezo binafsi.
Sio, ushanielewa vizuri? So wasanii wetu tuambie tu kweli, wawekeze kwenye quality bro ya kimuziki. Quality ya muziki inasheheni vitu vingi sana. Uandishi wa msanii, beats, melody, Kujua kufanya live performance. Ushanielewa? Kwa hiyo ni ala nzuri kabisa. So Bien kwenda pale ni ndio kwenda kuprove kwamba sisi hatuwezi kufanya live. Lakini show zake za Marioo kwani anafanyaga nini cha tofauti kwenye show zake za live? Si ndio waga hivi? Lakini Bien ndio kaenda kuumbua, okay, kumbe sisi hatujui live. Kumbe Marioo hawezi kufanya live. Lakini ndio Marioo anafanyaga live. Juzi alikuwa anafanya live show yake pale. Kulikuwa na tofauti pale bro. Yes, kingine Marioo alichomiss playlist yake. Alianza na wimbo ambao ni mgumu sana. Yaani ule wimbo wa unanichekesha. Ni mgumu sana kuimba live. Inahitaji mazoezi ya hali ya juu. Yaani lazima ufanye msanii ambaye anataka kuperform ule wimbo ni yule ambaye ana experience kweli ya kuimba live. Kwa pia playlist yake ya kuperform pale ilikuwa ngumu sana. Kuna nyimbo nzuri za Marioo kali na zimefanya vizuri. Lakini kwa sababu nahisi kwa sababu alimuona Bien yupo, akaona piga Nairobi ambaye itakuja kumlink up na Bien. So kuna vitu vingi ambavyo vinachangia ndugu yangu.
So Bien hakupata nafasi, alikuwa sio miongoni mwa wasanii ambao watakao perform, ila aligewa tu na Marioo kwamba twenzetu tu perform.
No, Bien alikuwa kwa wasanii ambao wataperform. Kwa nini? Au kwa sababu alikuwa kwenye tuzo? No, unaweza kuwa kwenye tuzo na ukaperform vile vile. Diamond alikuwa kwenye tuzo lakini kaperform, wala hiyo sio sababu. Alikuwepo miongoni mwa wasanii ambao wataperform Bien. Orodha ya wasanii ambao walikuwa wanaperform East Africa, Bien alikuwepo, Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo, Zuchu, Nandy, Young Lunya. Ushanielewa? So Bien pia alikuwepo kwa wasanii ambao wataperform. Ndio maana aliperform. Kwa sababu ya muda waliona aingie anapomaliza Marioo, Bien pia aingie pale pale ili amalize show. Kwa walipiga 2 in 1. Show zilipigwa mbili kwa wasanii wawili, show mbili kwa yani kwa wakati mmoja. Yes.
So, niambie kuhusu kitu kimoja alichokifanya Alikiba. Alikuwa iko right kususia tuzo?
Alikiba hajasusia tuzo, bali kasusia nini? Show. Yes, sio tuzo. Nikwambie kitu moja. Kuanzia mwanzo maandalizi ya Trace yalikuwa mabovu sana. Mimi nilikutana na timu ya Alikiba mchana, wanahangaikia show ni jioni, wanahangaikia press za baadhi ya watu wao wa timu kupanda kuingia, yani kwa ajili ya performance ya Alikiba. So maana yake ni kwamba mpaka mchana by saa 10, saa 11 kuna timu ambayo mimi nilikutana na management ya Alikiba, kuna timu baadhi ya watu wa Alikiba, I think sijui ni watu gani, lakini baadhi ya member wa Alikiba ambao walikuwa wanahusika kwenye show walikuwa hawana access ya kupanda juu mpaka saa 11 wanaingia. Kuna mshikaji manager wa pale ambao siwezi kumtaja jina, alikuwa anahangaikia zile press za baadhi ya timu ya Alikiba. Hiyo ni moja. Mbili, muunganiko Alikiba kwenda kufanya sound check walifeli sana. Sound check ilikuwa inatakiwa kuanza saa 9, lakini kwa sababu walichelewa kuandaa jukwaa ikaanza saa 12:30. Ushanielewa vizuri? Sasa msanii ambaye anajielewa, kuna vitu vikimiss hawezi kwenda kuperform. Alafu kingine pia, baada ya muda kuchelewa, wanavyoeleza ni kwamba walielezwa wasanii wasiperform live sababu ya muda, masaa 5 show imeisha kama saa 9, imeanza saa 5, masaa 5 tu. So msanii ambaye kafanya mazoezi kwa kufanya show ya live, baadaye unamwambia kwamba usifanye show ya live. Na nimesikia pia kuna baadhi ya wasanii walikatazwa kutumia madensa jukwani. Umeshanielewa? Yaani walikuwa wanapangiwa. Hicho ni kitu kingine ambacho kimehusika. Lakini pia muda, Alikiba navyo taarifa ambazo nazo kapewa dakika 2 na sekunde 15 kwa ajili ya kuperform. Ushanielewa? So Trace wameshindwa kuangalia kwamba licha ya wao kuleta tuzo au tukio Zanzibar, kuna mchuano wa wasanii wa Kitanzania ambao kila mtu anataka kuonyesha ubora wake. Sasa kama mimi napewa dakika 2 na sekunde 15, mpinzani wangu apewa dakika 10, unaona nini kinatokea pale? Ukiwa smart tu lazima utajua kuna double standard imechezeka pale. So issue ambayo imesababisha ni vitu vingi sana. Maandalizi ya Trace hayakuwa mazuri, treatment ya wasanii haikuwa nzuri. Moja ya issue ambayo pia ilikuwepo pale, Alikiba kapewa 2 rooms, kapewa vyumba viwili kwa ajili ya madensa na timu yake nzima, which was not right. Alikuwa na timu ya watu wengi sana. Alafu mtu kama Alikiba unampa vyumba viwili, maana chumba kimoja cha kwake, chumba kimoja wakae madensa wote na management yake. Unaona inawezekana kweli? So kuna vitu ambavyo mimi namkubali na nakubaliana na Alikiba kabisa, alikuwa sahihi kwa alichofanya, kwa vitu ambavyo sisi tumeviona wakati tuko kwenye eneo la tukio. Ni vitu ambavyo havikuwa sawa kabisa. Na baadhi ya wasanii wameamua kutoa baraka tu kwamba yo tumefika, acha tukawape mashabiki kitu ambacho wamekijia. Lakini Alikiba kaamua kulinda brand yake. Na of course Alikiba ndo man of the match. Wewe umeona alivyo trend baada ya kutokupanda jukwani. Ushanielewa? Yeye ndo na wasanii wengi wa kuperform, sio kwamba ni Alikiba peke yake. Yule Joe Duet, jamaa aloimba for camp ile na na na, mnamfahamu yule jamaa Mfaransa, alikuwepo Zanzibar haja perform.
Ushanielewa? Abby Chams alikuwepo Zanzibar haja perform. Young Lunya alikuwepo Zanzibar haja perform, na watu walikuwa kwenye orodha wasanii watakao perform. Why hawaja perform and why only Alikiba? Umeshanielewa? So ndo maana mimi nilisema Trace kwa ajili ya kulinda heshima yao wanahitaji kutoa statement kwa nini baadhi ya wasanii hawaja perform. Umeshanielewa? Lazima waeleze mashabiki, kwa sababu kama mashabiki walienda kwenye show kwa ajili ya hao wasanii akina Alikiba alafu hawajamuona Alikiba, tayari umewaibia watu. Na mimi D'banj alijaribu kutaja stage akasema mnatamani kumuona msanii gani? Mashabiki wengi walikuwa wanataja jina la Alikiba, la Harmonize, la Diamond. So ukiangalia yale mafiga matatu ya Tanzania, Big Fish, wote walikuwa wamevuta fan base zao ziko pale. Sasa kama mashabiki wa Alikiba wameenda kwenye tukio kumuona Alikiba na haja perform, maana yake imekaa vibaya hiyo. So mimi kiukweli niko upande wa Alikiba. Treatment zilikuwa ni mbovu sana kwa wasanii wote. Mpaka kwa kina Marioo watu hawezi kueleza. Treatment zilikuwa ni za obvious za Trace. Na Diamond aisha kuzungumza, sisi huku tunazungumza, lakini huaga hatujuagi vitu ambao wasanii wetu wanafanyiwa wakitoka nje. Sasa hii ni international events Trace, na imefanyika Tanzania na Alikiba kafanyiwa hivi mpaka akasusha show. Vuta picha inafanyika Nigeria, inafanyika South Africa. Unahisi wasanii wetu wanafanyiwa nini? So sisi lazima tuwe mstari wa mbele kuwatetea wasanii wetu. Kiukweli mimi siwezi kulaumu show ya msanii yoyote. Mshanielewa? Bali maandalizi ya Trace yalikuwa ya ovyo na yamewavunja wasanii. Kuna muda watu wana perform, hiyo clip nitakupa. Kuna muda watu wana perform, msanii, watu wako jukwani, mashabiki wamekaa chini kwenye mchanga wamelala. Yaani hakuna vibe bro. Yaani msanii tofauti ya msanii mmoja na msanii mwingine kupanda ni dakika 15 mpaka 20. Halafu msanii akija naimba dakika mbili, dakika hizi. So dakika 15 zote zimepotezwa. Mpaka mashabiki wamekaa chini, ikabidi wakae tu, wengine wamelala. Yaani there is no vibe at all. Sasa ukiangalia mwanangu, kwa namna tukio lilivyofanya, mimi nasema hivi, Trace wametuonea Watanzania. Hilo lazima 100% wametuonea na wameonea mashabiki wa muziki. Unajua mimi niliunganisha jambo moja. Kasema hii issue iko kimvutano wa kibiashara ya kimuziki. Ukiangalia asilimia 90 mpaka 95 wa watu wanaohusika kwenye production ya Trace, wote wanatoka Western Africa, Ivory Coast, Ghana, Nigeria. Ushaelewa? Sisi ndio Seven alikuwa anatuwakilisha peke yake. So wanajua kabisa hawa tufanye tukio, kwa sababu wale Trace bro, wanajua kabisa tukio zuri ni lipi, tukio baya ni lipi. Wanajua kabisa wamefanya tukio la ovyo. Na huenda ni kwa sababu au wakaeleze kwamba hatutaki kurudi tena East Africa au Tanzania kwa sababu maandalizi yalikuwa mabovu. Yaani ni just issue ya upinzani wa kibiashara tu. Yaani ndio kitu ambacho mimi nimekiona pale, kwa sababu yani treatment za wasanii wetu zilikuwa za ovyo sana mzee wangu. Kiukweli. So mimi siwezi kumlaumu Alikiba, siwezi kumlaumu Marioo, but Trace wamewafanyia hiana wasanii wetu wa Tanzania.
Sawa, nataka tumalize na hili la mwisho. Diamond kwenda na magari. Moja ya story kubwa sana, akasema magari mnaweza kuyabeba, ila kubeba tuzo na kuperform vizuri hamwezi. Diamond alikosea kupeleka magari, mashabiki tu.
Nani alikuwa anasema hivyo? Diamond kachukua tuzo. Kwa nini hajachukua tuzo?
Yani kama vile Rema akawakalisha.
No, bro, that is a showbiz. Ushanielewa vizuri? Hiyo ni showbiz, ni stunt. Kutengeneza brand hiyo ni kujitafuta bro. Ushanielewa? Yaani hapo ni kutafuta kutengeneza jina lako. Kila mtu kaenda pale ana matageti yake. Diamond kaongelewa sana na hiyo ndo market. Kwenye muziki kuongelewa vizuri huko ubaya, hiyo ndio umefanya biashara bro. So Diamond alijua kabisa anakutana na watu wengi na nini afanye ili ajaribu kuendelea kukuza brand yake. Anajua kuna watu wanakuja kutoka Marekani, kuna huyo Joe Dwent, kuna Rema, kuna Fally, alafu magari kaweka getini. Maana yake ni kwamba kila mtu atakayeingia ajue kuna mtu anaitwa Simba. Sasa hiyo ni branding ya mtu, wala hajakosea. Kwenda na magari kosa liko wapi? Kwamba kafanya nini? Kazuia tuzo zisifanyike? Kwamba show zisifanyike? Ah, mimi nimeamua kwenda na magari yangu.
Wanasema zile gari za kawaida sana kwa wasanii wenye hela.
Hamna, sio gari za kawaida. Escalade ni gari ambazo hata leo Trump anapanda Marekani bro. Escalade ni gari za Kimarekani, ni gari za Kimarekani ambao ni moja ya makampuni makubwa Marekani ambao Escalade zinatumika mpaka na marais. Nenda katafute hata wasanii wakubwa duniani wanatumia gari aina ya Escalade. Ushanielewa? Cadillac Escalade ambazo zinatumika Marekani mpaka hata Trump anatumia. Hata Joe Biden wanatumia Escalade Cadillac. So usiseme eti gari za kawaida. Rolls Royce, nani hana Rolls Royce? Akina Bana we mpaka leo wanalilia Rolls Royce, wananunua kila siku. Akina Wizkid, Davido, wasanii wote wakubwa. Rick Ross ukienda kwenye yadi ya magari yake Rolls Royce yamejaa. Cadillac zimejaa. Ronaldo mwaka jana yuko United, wewe unafuatilia mpira. Kwenye birthday kanunuliwa gari ya Cadillac Escalade na mwanamke wake Georgina. Nani alikuwa hajaona? Sasa kama Ronaldo anaweza kazadua jijini gari aina ya Cadillac, wote wamwambia Diamond gari la kawaida. How comes Cristiano Ronaldo? Nenda hapo andika Georgina amemzawadia Ronaldo gari kwenye birthday yake wakati yuko Manchester kabla hajaondoka kwenda Uarabuni. Kapelekewa Escalade Cadillac. Sasa unamwambia je mtu eti gari ya kawaida? Kwa watu wanaojua branding ya magari, Cadillac Escalade sio gari ya kawaida bro. Rolls Royce sio gari ya kawaida. Au mtu anamaanisha gari ya kawaida kivipi?
Ni kwamba kina Rema nayo hayo.
Wanatumia nini? Sawa, si kwani Rema msanii mdogo? Msanii mkubwa. Yes. So mimi nachoona pale Diamond ameenda kuonyesha umwamba, kanyanyua mapanga.
Kwa nyumbani.
Niko nyumbani na mmekuja nyumbani, kuna mtu anaitwa Diamond, anaitwa Simba. Ana power, ana nguvu, ana pesa, ana uwezo kuyaishi maisha mnayoishi nyie. Understand? Kwa pelekeni taarifa huko Nigeria, wapi mtakapoenda. Kuna watu wametoka Marekani, yule jamaa amefanana na Lil Ommy. Ni mwandishi wa nyimbo Marekani, wasanii wakubwa kawaandikia. Akina Busta Rhymes, wasanii kibao kawaandikia nyimbo, mwandishi wa nyimbo. Bro, sasa kama ataondoka na taarifa, nimekutana na msanii kutoka Tanzania, babu anaishi kistar. Amekuja na gari zake, ameandika brand zake zimepaki pale kwenye hoteli ambayo tumefanya tukio. Unaona biashara, habari ndogo hiyo. This is a business bro. Diamond kawini kwenye market ya kufanya showbiz. Ushanielewa? So yani ya Diamond hajakosea na kaondoka na tuzo, kafanya show. Sasa utasemaje kakosea? Mtu anayesema Diamond kakosea kwenda na magari ana matatizo. Yeah.
Sawa, tuseme Diamond marketing yake imekuwa kimtindo, si ndio? Katika level za yeah.
Bro, Diamond ni mkubwa. Yaani useme imekuwa kimtindo yes.
Yani kwenye ulimwengu duniani huko sasa kwa kina nili.
Yeah, okay.
Harmonize amechochea ile story kuwa kubwa ya magari.
No. Listen bro, Harmonize ni comedy. Yaani Harmonize ni mtu ambaye yes like yani sio nimzungumzie kwenye point gani. Harmonize ukikutana ukiwa naye hivi, wewe ndio unaweza ukachukia alafu yeye wala hana time. So Harmonize kaona okay. Unajua ni just a mindset, kasema nikwambie kitu moja. Harmonize alikuwa bila huyu jamaa, hizi gari zita trend. Huu ni upepo huu. Ndafanya nini na mimi niondoke na huu upepo? Hakuna msanii ambaye hapendi kutrend bro. So Harmonize alivyoona gari zina trend kwa sababu gari zimefika zikaanza kutrend kabla ya chochote, Harmonize kaona upepo wa kuondoka nao. Angalia alivyoenda. So hakuna msanii ambaye hapendi kutrend. So Harmonize pia kazitrendisha na yeye pia katrend kupitia gari za Diamond. So ni win win pale. Yeye katrend na yeye alijua kabisa hizi gari ni upepo. Hizi gari nitafanyaje? Ushanielewa nitafanyaje na mimi niondoka na upepo? Sasa ngoja nitengeneze clip ya utani. Ya upendo na nini? You understand kama anacheka na furahi zimepandaje zimekujaje? Yeye kaondoka pia. Watu wakajua kumbe Harmonize naye yupo. Harmonize kamtania Diamond, gari zimeondoka na yeye kaondoka pia. So Harmonize kapenda kwa trend kupitia gari. Sio kitu kibaya. Mimi sioni ubaya pale.
Sawa, tumalize na hili la mwisho. Ulivyoenda kule za ndani, zile gari zilitumia usafiri gani kufika pale, ndege ama meli?
No, actually sijauliza, lakini vyote vinawezekana. Meli zipo zinabeba mizigo, magari, ndio maana watu wananunua magari Zanzibar. Kila kukicha, hujasikia gari?
Sawa, ni risk ile nayo.
No, so risky. Kwani no, listen.
Meli ikitingishika.
Kwani hizi gari zimekujaje kutoka Marekani, China, Japan? Zimekujaje? Haya, kwa nini wale watu ambao wanasafirisha gari za kama Rolls Royce zimetumia meli? Wale hawakuona riski? Na ukute kwenye container moja kuna gari karibia 50. Yaani wale watu wanatoa gari China, Marekani wasione riski. Diamond aone riski kutoa gari hapa kwenda Zanzibar. No.
Siku na meli wa.
Yeah, kasafirisha kwa sababu usafiri unawezekana. Ndege zipo zinasafirisha cargo zimejaa. Meli zipo zinasafirisha magari kila siku. So yani ni kitu cha kawaida. Watu wanaolalamika bro hawana pesa. Mtu mwenye hela anaona vitu vya kawaida tu. Umeshaelewa? Yes, Diamond kaonyesha kwamba yani sasa hivi ni msanii aliyofanikiwa kusafirisha gari kuzipeleka Zanzibar ni kuonyesha umwamba bro. Na pesa naweza kufanya chochote. Hela inaweza kufanya chochote bro. So mimi sijajua na wala sikutaka kufuatilia kwamba zimeenda na ndege au zimeenda na meli. The point is gari zimetoka Dar es Salaam zimefika Zanzibar. Hatutaki kujua zimefikaje ila zimefika kule.
Okay.
Yes.
Sawa. Mimi bwana Mando na kushukuru my brother kwa time yako, mzee wa recap. Lini tunachia recap mpya?
Kama mpya leo jioni. Jana tulizungumza kuhusiana na mapungufu ya Trace. Leo tumezungumza kuhusu show za wasanii, Alikiba kwa nini aliondoka, lakini kwa nini Diamond alipewa dakika 10 kuliko wasanii wenzake na namna Rema anavyovimba.
Giant wa Tanzania. Giant wa Bongo.
Nani?
Diamond.
No, licha ya Giant wa Bongo, Diamond amedhaminiwa na Airtel. Airtel ndio ilikuwa mdhamini mkuu wa Trace bro. Sasa wale wanataja mteja wao pia apewe heshima yake. So mimi ndo mdhamini mkuu. Msanii wangu huyu hapa, unategemea nini? Diamond amedhaminiwa na Airtel.
Sasa mbona Fally Ipupa kuperform dakika hizi?
Ano, Fally Ipupa actually Diamond alijua kabisa hii ni nyumbani. So Diamond ndo kademand. Sasa Fally Ipupa si mkongwe bwana. Vitu kama ile hawezi kushindana navyo vya nini? Yaani Fally Ipupa leo atafanya nini uprove kwamba ni ubora wake? Diamond ana vitu vya kuprove international. Fally Ipupa kuprove nini? So Diamond ndo alikuwa na demand kubwa ile show kuliko Fally. Fally kapanda show kubwa bro. Ushanielewa? Lakini mwenye haja, mwenye mtu ambaye alikuwa na demand zaidi ya ile show ni Diamond kuliko Fally. So Diamond ka demand kwa sababu yeye ndo anaona mimi ndo inanikuza, inaangaliwa dunia. Lakini Fally Ipupa ni msanii mkubwa kaka. Kapanda kwenye majukwaa makubwa sana. Tena inawezekana yeye alikuwa anataka hata zipunguze hiyo moja. Kapewa dakika 2 ile hapo Eh?
Lakini walimzimia mic. Walizima mic.
Walizima mic eh? You see. Sasa yani yeye mwenyewe inawezekana hata aliwaambia bwana, nikishamaliza wimbo zimeni mimi nisepe zangu.
Yaani yeye tu kwa sababu alilipwa na yuko chini ya Airtel, of course alikuja, lakini Diamond ndo alikuwa anaitaka hii show zaidi. Ndio maana akademand dakika 10. Zaidi ya dakika 10.
15.
15 eh? Yes, ndo alikuwa na shida hii. Diamond ndo alikuwa na shida na hii show zaidi. Wasanii wetu in short ndo walikuwa na shida nayo. So Diamond pia kuonyesha kwamba mimi ni mkubwa na ndio maana akapewa dakika 10. Story. Hata Rema leo akifika huko akiulizwa bwana ulienda kwenye Trace ilikuwaje? Atasema mimi nimeperform dakika 2 lakini Diamond kapewa dakika 10. Nani ambaye anathaminika hapo?
Diamond.
So tayari imejengeka kwamba kumbe kati ya wewe na Diamond mwenye thamani ni Diamond. Sio, unaelewa? Just a mindset tu kwamba yeye hata Fally akifika kwao akiulizwa umeperform dakika ngapi, anasema nimeperform dakika 2 lakini Diamond kaperform dakika 10. So tayari wanamtangaza kule. Why Diamond perform dakika 10? Watu wanaanza ku okay, ni msanii mkubwa. So Diamond ni mkubwa kuliko Fally na Rema? Hapo ni mada, ni topic sasa. Kila mtu anakuja na fact yake. Kuna mwingine atasema yes, kuna mwingine atasema no, kutokana na fact zako tu bro.
Okay.
Yes.
Sawa. My brother Elmando, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Thank you so much my brother Kasimalu, all the best kwenye kazi.
Shukrani.